Tukiachana na hayo, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji amekosolewa baada ya kusimamisha kwa muda kusikizwa kwa kesi ya aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya umeme Samuel Gichuru Uingereza. Lakini Haji amejitetea kwa kusema afya ya Gichuru sio nzuri na wala kesi yake haijasitishwa. Lakini anavyotueleza ripota wetu Ngina Kirori, mtuhumiwa mwenza wa Gichuru Chris Okemo anataka Haji aisitishe kesi yake akidai afya yake pia si nzuri.
Kwa wiki iliyopita, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alitupilia mbali kesi tatu za Wakenya wa ngazi za juu. Kesi ya hivi karibuni ni ile aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya umeme Samuel Gichuru na aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo. Wawili hao walishtakiwa mwaka 2011 na kitendo cha kula mlungula kutoka kampuni za nje na matumizi mabaya ya pesa katika kampuni ya KPLC. Inasemekana Gichuru na Okemo walificha hizi pesa katika kaunti za benki za siri huko Uingereza. Wawili hao walifaa kupelekwa Uingereza kujibu mashtaka, lakini ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma imesema imesitisha hatua hiyo kutokana na kudorora kwa afya ya Gichuru. Pia Haji anasema ya kwamba hii sio mara ya kwanza kesi ya mtuhumiwa imesitishwa kwa muda kutokana na kudorora kwa afya. Mtuhumiwa mwenza wa Gichuru Chris Okemo anataka Haji kusitisha kesi yake, akitoa sababu za ombi lake kwa afya mbaya. Kupitia kwa wakili wake, Okemo anasema akaunti za benki za siri zilizopokea fedha hizo zilimilikwa na Samuel Gichuru kupitia kwa mawakala. Maamuzi ya kusimamisha kesi ya Gichuru kwa muda itasababisha Okemo kubeba mzigo wa kesi hiyo. Gichuru alikuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya umeme KPLC mwaka ya 1984 mpaka mwaka 2013. Chris Okemo alikuwa waziri wa fedha kwa serikali ya aliyekuwa Rais Daniel Arap Moi. Inasemekana kati ya mwaka 1999 na mwaka 2001 Okemo alikuwa mmoja wa wale walioendesha shughuli kwa akaunti za siri. Mahakamani ameshtakiwa kwa makosa 13. Inasemekana Gichuru amefanya makosa 40 kwa sheria ya nchi ya Uingereza kati ya mwaka 1991 na mwaka 2002. Ngina Kirori, NTV.